Hakuna Mtanzania anayependa nchi ingie kwenye matatizo. Ukisoma maandiko ya Umoja wa Ulaya ni wesi. Sasa mimi nilikuwa hata sitaki kuongea. Yaani wakati mwingine ukisoma matweet yale, ukiona kwenye mitandao, serikali yetu inavyodhalilishwa na wale watu wasemaji wa serikali na maeneo mengine wapo hawasemi, mimi nifanye nini kama mwanaharakati? Si nitaongea tu. Mambo yale yale wanarudia yale yale, mara ushoga, mara si haki za binadamu. Hivi Tanzania hakuna haki za binadamu? Tanzania ndo kuna magazeti mengi, kuna TV nyingi, kuna redio nyingi, kuna YouTube online TV nyingi. Na wanafanya kazi kwa uhuru. Leo wanasema hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Hilo gazeti la Mbowe na vyombo vya Mbowe vingekuwa vinafanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa sipendi kuongea, lakini inanipasa niongee. Na mimi naongea kwa nia njema, sio kwa nia mbaya. Naongea kwa nia njema, sio kwa nia mbaya. Hatuwezi kuona rais wetu anadhalilika, sisi tukakaa kimya. Wakati wasemaji wapo. Kuna wanaharakati wao kazi yao ni kutukana tu, ni kutukana tu, ni kutukana tu serikali. Wakipatikana wanaharakati wanaoitetea serikali wanaona kama wanatumwa. Haya ni mambo ya ovyo bwana, hatuwezi kukubaliana nayo. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Unajua mimi ni binadamu, nina watoto na familia. Ninajua kwamba kuna watu wananichukia sasa hivi. Nafikiri mimi naweza nikawa namba 2 katika watu wanaochukiwa Tanzania. Lakini siwezi kuacha. Kama mlikuwa mjui, mimi nimetengenezewa hadi video. Kuna muhindi katolewa India, amenitengenezea video mimi ya kunidhalilisha. Yaani watu wamechukua sura yangu, wameungaunga hapo kunidhalilisha. Lakini kumbukeni, unajua kudili na watu kama kina Subhash Patel, kina Membe, kina Kinana, wale ni majianti. Yaani watu walizoea, hamna mtu anayeweza kusema. Kina Gura Mdeuji wale sio mchezo. Ni majitu yana hera, yana watu walishawa create. Sasa tukiwasema kuna vitu ambavyo wanaona na wenyewe wafanye, wapambane. Lakini mimi nishajitoa muhanga, sitaacha. Sitaacha.
Shida ni mazoea, lakini raha pia ni mpito. Kwa kikubwa zaidi tujitokeze, lakini tujitoe kile kidogo ambacho tulichonacho tuweze kumchangia Amos, kijana mdogo ambaye mwenye ndoto zake na amelala kitandani sasa hivi, ambaye anahitaji kufikia kule ambako ndoto zake pia zilipo. Kwa hiyo tumchangie kupitia akaunti namba ya CRDB 0152 41 36 29 00 0 pia tena, lakini jina litatokea ni Amos Gabriel Amos. Pia mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.